Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Habari wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeo Sasei. Na wasi kabisa msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. E bwana, leo hatujawa na mambo mengi kivile bwana, tumefika kwenye saluni moja hivi kabambe ambayo inahusika na mambo ya nywele, mitindo tofauti tofauti. Je, humo imebeba nini na nini na inahusiana na nini?
Vijana Power.
Mama, habari?
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Aisha Beauty Saluni.
Okay, Aisha Beauty Salon. Na dada?
Salama, habari?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Zakia.
Okay, Zakia, kwa ningependa kufahamu kwa sasa hivi mnajihusisha na nini hasa ili tuweze kuwahakikishia watazamaji wetu nini kinachoendelea hapa.
Hapa sisi tunahusika na ususi, tunasuka nywele za aina zote, staili zote tunasuka. Tunasuka staili zote, tunaosha, tuna blow dry, tunaweka dawa, steam na makeup pia tunafanya.
Na simple makeup mnafanya kwa kiasi gani?
Simple makeup tunafanya kwa 10,000.
Hivi simple makeup na ile makeup yenyewe kabisa utofauti wake ni nini?
Utofauti wa simple makeup na makeup yenyewe, utofauti ni kwamba simple makeup, yani mtu mwingine labda anaweka tu foundation na mpaka wanja kwa mbali na anamweka foundation na kipoda basi, abandiki kope. Lakini makeup ina mambo mengi, utakuta mtu mwingine anaweka foundation, poda, eyeshadow, kila kitu. Yes, na makope pia anabandika.
Na pia ningependa kujua wewe ulivyokuwa unaanza hii biashara, ni nani aliyekushawishi?
Mimi sana sana nilishawishi biashara ni mama yangu.
Na yeye alikuwa ni msusi au?
Mama yangu hapana, sio msusi. Ila shangazi zangu ndo kidogo walikuwa wanasuka suka. Yes.
Na ulienda kujifunza mambo ya ususi au labda pengine ni natural tu imetokea kwamba unajua kusuka?
Mimi sijajifunza sehemu popote pale. Ni mimi mwenyewe. Ujuzi wangu na napenda kujifunza. Yaani kitu nikiona kitu kipya napenda kujifunza mpaka niweze.
Na mtu akihitaji kufungua saluni kama hii inabidi awe na mtaji wa kiasi gani?
Saluni kama hii hapa. Yaani sana sana asikose milioni 3.
Ambao hapo vitu vya muhimu vya kuanzia kununua ni kama vipi?
Vitu vya muhimu kama dryer. Awe naye dryer ya stima, awe naye dryer la rollers. Awe nazo na rollers pia. Na kioo muhimu. Asahau. Hivyo ndio vitu vya kwanza, na rollers pia awe navyo. Hivyo ndio vitu muhimu sana, na chanio ni kitu muhimu sana.
Hiyo dryer ya stima na dryer ya rollers zina tofauti gani?
Zina utofauti kwa sababu dryer ya rollers ni vile mtu ambaye anataka kuweka mawimbi, kwa hiyo lazima umwekee rollers aingie kwenye nani. Lakini dryer ya stima ni kwamba unaweka steam, yani ile liko tofauti kabisa. Kwa mafundi wote tunaelewa maana ya dryer ya stima na rollers lina utofauti. Yes, yani lina utofauti kwa sababu dryer la stima ni la utofauti kwa maana lazima uweke steam na ukae kwenye dryer lake. Yani huwezi kukaa kwenye dryer la rollers, huwezi. Na ukiweka roller huwezi kukaa kwenye dryer la stima. Yes.
Na wateja wengi huwa wanapendelea kufanya nini ili nywele zao ziwe vizuri? Wengi wanapendelea kutumia ipi, dryer hiyo ya stima au ya rollers?
Wateja wengi asilimia kubwa wanapenda kuweka dryer, yani stima pia wanapenda kuweka, kuzipenda nywele zao kwa stima wanapenda. Mimi nahisi kwanza zote wanazipenda. Kwa sababu kuna mtu mwingine, wateja wengine wanaweza wakaja wakakwambia tunahitaji kuweka rollers, yani nywele yao hiyo ina mawimbi. Kuna mtu mwingine anasema mimi nataka tu niweke stima alafu ana blow dry. Anatumia blow dry ya mkono.
Umesema kwamba mtu akihitaji kuanza hii kazi ya saluni lazima awe na milioni 3. Je, Inawezekana mtu kuanza saluni akiwa na chini ya milioni 3, na kama ikiwezekana kuwa chini ya milioni 3, ina maana vitu gani vya muhimu vya kuweka ukiachana na ile budget ya milioni 3 ikawa chini ya milioni 3, vitu hata viwili vitatu ambavyo vya kuanzia, hata kama kibanda kikiwa kibaya nini hakijakaa vizuri, ni vitu gani vya muhimu hasa vya kuweka ambako anaweza akaanza kama kuanza?
Sana sana mafuta na chanio
Mafuta ya nywele au ya
nywele, yes, mafuta ya nywele na chanio lake. Basi anaweza kaanzisha saluni kwa ajili ya kusuka tu. Asifanye hivyo vitu vingine, kuweka dawa, sijui kustimi, sijui kufanya nini, asiweke. Lakini mafuta na chanio tu anaweza kaanzisha saluni yake, biashara ikaenda.
Wow, hiyo amazing. Je, ningependa pia kujua kupitia hii kazi unaweza ukaendesha familia au kazi imekuwa ni changamoto sana, au wateja huwa wanavizia engo gani mpaka mtu anajua kabisa huyu ni msusi wangu?
Hii kazi unaweza ukaendesha familia yako vizuri tu ukiwa na kauli nzuri pia kwa wateja wako. Yes, na kuangalia kazi yako jinsi unavyoifanya, unaweza ukaendesha familia yako vizuri bila matatizo yoyote.
Na pia ulishawahi kupata zile changamoto, yani unakuja kukuta nani mteja anakuja anamuulizia msusi mwingine baadaye wewe msusi muhusika wa sehemu ya sehemu husika?
Hiyo ipo sana mpaka leo tunapitia hizo changamoto zipo. Yaani lazima, yani mtu mwingine anatoka huko anawake kwamba ifika hapa anamuuzia labda Zakia. Zakia leo hayupo kwa mapumziko. Sasa mimi nitasuka wapi? Utasuka wapi? Mimi si nilikuta fundi. Unasemaje utasuka wapi? Lakini sasa wewe unatakiwa utumie busara ya kumshawishi kwamba bwana sawa, umemzoea fundi yako Zakia. Zakia leo hayupo. Niko mimi, naomba nikusuke. Yaani unatakiwa utumie busara na maneno mazuri ili akuelewe yule mteja, akae umsuke.
Wewe ilishakutokea mara ngapi?
Mara nyingi sana. Mara nyingi. Mara nyingi sana.
Na dada hapa, na wewe pia ni msusi?
Hapana.
Ah, ni mteja.
Yeah.
Ah, okay. Mteja, hebu tumuulize swali la mteja tujue. Ningependa kufahamu wewe kama mteja, kuna ile imetokea kwamba umeenda kusuka kwa msusi fulani, umeambiwa na shosti yako, bwana msusi fulani anajua kusuka, yani kuna msusi fulani sehemu fulani, then ukaenda akakusuka vibaya, huwa unatumia, yani unatumia nini, busara gani kumuelezea msusi na umeshamlipa?
Mimi namwambia tu hizi nywele ulizonisuka leo sijazipenda. Na yeye kama ana kauli nzuri ataongea, atakwambia basi samahani, ile ukija siku nyingine tarekebisha, utasema unachokitaka wewe kwenye kichwa chako.
Je, hiyo siku nyingine unaweza ukarudi na amekusuka vibaya?
Kama ni kauli yake katumia nzuri, narudi, sababu na ndo nimependelea hapo.
Okay, sasa imetokea kwamba kakusuka vibaya, unasema utarudi tena, hutakuwa na wasiwasi kwamba naelewa anaweza kanisuka vibaya?
Kosea kupo. Naweza kama amekosea kwa siku hiyo, kwa hiyo kesho anaweza karekebisha.
Kwa hizo nywele utaziacha hivyo hivyo ulivyosuka vibaya au utafumua ili ukasuke kwingine?
Tegemea kama ni za kawaida tu za kushindia nyumbani au za kumishemishe, nitaziacha kwa muda hata wiki moja, wiki mbili, nitafumua na nitaenda pale pale kufumua.
Na ukishafumua na zikiwa kwa mfano zile nywele kabisa zile za kutoka out ukiachana na hizi za nyumbani,
Kama inategemea na uti yenyewe. Kama kwenye sherehe nitamwambia nifumue nirudie upya.
ilishawahi kukutokea ukafumua kabisa?
Hapana, sijawahi.
Kwa upo makini kwenye kuchagua wasusi.
Ndio.
Haya bwana, pia ningependa kufahamu kitu kingine kwamba ukiachana na hizi changamoto unazozipata, ni changamoto gani hasa ambayo ilishawahi kutokea kiasi kwamba ukasema basi hii kazi sometimes iko 1 2 3, yani changamoto ambayo ilikufanya ujisikie vibaya kuhusiana na hii kazi?
Changamoto kubwa ni wale wateja ambao wanapenda kuiga staili za mitandao.
Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani utakuta mtu kaangalia vibaya. Unajua mtu sio fundi, kaangalia tu hii style. Mimi nataka unisuke kama hivi. Unaona? Na wewe sawa, kama fundi umeangalia ile style kwa makini unasema sawa, hii style nasuka hivi na hivi. Mtu anaanza kuelekeza. Mbona hapo nasuka? Yaani yeye haoni. Inawezekana au hata kama ikawa anaangalia kwenye kioo, kioo kwamba kiko hivi. Inawezekana huko akajua ndio kulia, sio kushoto. Huko kulia. Unamwambia huyu wewe yake kaweka huko, yeye anakuelekeza hii wewe kaweka huku. Wakati wewe ukiangalia wewe imewekwa huku. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa sana tunakutana nazo kwa wateja wetu. Kwa kuchagua hizi staili za kwenye mitandao, mtu akaona kasukwa hivi au yeye amependeza tofauti na kichwa chake na yeye hivyo. Yaani hizo ndio changamoto ambazo zinaniumizaga sana.
Kuna ile inatokea kwamba mtu anakuja anakuambia nisuke kama huyu hapa, alafu umemsuka sasa kichwa chake akiendani na ule msuko ule mtu vipi?
Uzisemea, yani hizo ndio changamoto ambazo unazisemea kwamba kwa sababu kaona kwenye mtandao yule mtu kapendeza kafanya nini, haijalishi kwamba yule mtu inawezekana kachukuliwa na snap imezidi kumng'arisha na yeye anataka ng'ae vile vile. Yaani hizo ni changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye wateja wetu pia.
Ilishawahi kutokea kwamba umemsuka mtu umejikuta umekosea?
Yes, ishaitokea. Na unajua kabisa ukikosea, unajua kabisa kuwa hapo umekosea.
Ulichukua yani hatua gani baada ya kuona hivyo?
Unamwambia wala umfichi. Unamwambia mteja, hapa nimekosea, ulitaka hivi lakini hapa nimekosea kidogo, naomba niwie radhi.
Kwa unarudia au unaendelea tu ili akija siku nyingine umsuke vizuri?
Kumwomba msamaha kwa maana ya kwamba inahitajika pale parudiwe. Au labda mteja mwenyewe akasema, ah, mbona pajachukiza sana, wewe ndio umeona hivi, ngoja tu niache tu. Basi unamwacha anaendelea safari kwa sababu karizika.
Vijana Power.
Na muda mrefu kidogo saizi na miaka karibia, yani kwa kujiajiri mwenyewe sasa hivi na miaka karibia 2.5.
Ila kuna kitu ambacho sikukielewa ni kwamba ulienda kusomea hii kazi au ni ile mtaani umejifunza funza tu ndo ikatokea kwamba unafahamu mambo haya?
Mimi sijaenda kusomea sehemu yoyote, ni mtaani tu nimejifunza funza hivi, ukiona tu yani sometimes pia unaona tu unaangalia unakuwa na idea nayo sasa hiki kitu mbona mimi nakiweza ukifanya hivyo. Yes. Na alafu kuna sehemu nyingine pia nilikuwa nimeenda kufanya kazi, yule dada ndiye alikuwa ananipa hamasa, yani alikuwa ananipa kitu kuweza kuwa unaweza hicho kitu unaweza fanya. Kwa hiyo mpaka nilipofikia sasa nashukuru Mungu.
Inshallah. Ningependa kujua hii kitu hapa. Kuna kitu nimeiona hapa hivi. Hii ni nini hii? Ningependa nijue hii ni nini hii.
Hii ndio stima yenyewe sasa. Hii ndio dryer ya stima. Ehe, kwa maana hii stima haiwezi kufanya kazi pasipo kuweka hii dude, haya maji. Haya maji ndio anafanya ukishawasha anafanya yachemke. Ukishachemka yanatoa huku mvuke. Kwa ule mvuke mtu akikaa inabetia vuguvugu, kwa maana ile stima uliyomweka kwenye nywele yake inalainisha. Yes, inaiva nywele, inakaa vizuri.
Na hiyo stima inaweza ikakaa muda gani mpaka ikawa sawa?
Unaweza kukaa hata dakika 10. Nakaa sawa.
Ilishawahi kutokea kwamba ukiseti mtu anaweza kaungua kupitia ule mvuke?
Yes, unaweza ukaungua kwa sababu hii ina kawaida moja. Kwa mfano hapa si unaona hivi nilivyoiweka? Nikiinamisha hivi sana, hivi, nikiweka hivi sana, unaikosea kwa sababu hii kuna bomba la maji ambalo limepita huku, ule mvuke ukichemka unazalisha maji, chemchemi ya maji. Kwa hiyo ukilaza hivi, kwa maana mteja yale maji baada ya kuingia hivi ili adondokee kwenye hii chupa, yanamwangukia mteja. Kwa hiyo ukiweka makini vizuri hivi, kwa maana ule mvuke mvuke unayotokea unajijenga ni maji. Maji yale yanapita mpaka hapa, yanatiririkia kwenye chupa yake.
Basi jambo la heri. Hii umefundishwa na mtu au unajua mwenyewe? Maana hizi mashine zingine bwana.
Hii yani ni hizo sehemu tulizopitia kufanya kazi pia tumejifunza. Yes, tumejifunza kuwa hivi kinahitajika kikae hivi, ukiweka hivi na kuwa hivi.
Hii dukani ina gharama gani?
Hii hapa dukani unaweza ukagharimu 200,000.
Bwana, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona bwana, hii ni stima. Hii ni stima na isitoshe Kama mlivyokuwa mmeona function zake dada yetu mrembo hapa alivyokuwa anatuhalisia. Na isitoshe msisahau kushare, kulike na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Natumai mmejifunza mengi. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Karibuni sana. Ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.